Hey besties, leo tunapika chapati na hapo natumia unga, napima na kikombe cha measuring cup vikombe 2.5. Kikombe hicho hakikisha kiko flat. Hapo na tui la nazi glasi moja, glasi yangu ni kubwa kwa hiyo nazidi kikombe kimoja na zaidi. Na hapa pia nina sukari vijiko 2 na nitaanza kuweka sukari vijiko 2, alafu nitaweka chumvi robo kijiko cha chai, na baada ya hapo utaenda kuchanganya vizuri kabisa. Kisha unachanganya mpaka vitu vyako vyote vikavu vinakuwa vimechanganyika. Na leo tunapika chapati za nazi, kwa hiyo hapo tutaanza kuweka nazi yetu. Na kama utatumia nazi ambayo ni ya pakti ni nzito, unaweza pia ukadilute. Kwa hiyo utakuwa unachanganya kidogo kidogo huku una changanya changanya vizuri mpaka uanze kupata donge ambalo limekamilika. Na hapo niliweka glasi yangu na ikabaki kiasi hicho, kwa hiyo hapo naendelea kuukanda, na hapo nitaukanda. Nilitumia takriban dakika 6 mpaka 7 kwenye kukanda donge langu. Na wakati unakuwa unakanda, kama unakuwa hauwezi kukandia kwenye bakuli kama mimi, toa sehemu ya meza na ukande. Donge hili litaonekana laini kabisa kama hivyo, linakuwa kama linanata, lakini halina shida. Baada ya hapo utachukua mafuta ya chakula kijiko kimoja cha chai, alafu utaenda kukandia huu unga. Na hapo mimi nilitumia mafuta ambayo ni ya nazi pia, ya kupikia lakini ya nazi. Kanda kwa dakika 3, alafu utaenda ufunike dakika 25 mpaka 30. Utafunua, tayari unga wako ushapumzika. Kama mnavyoona gluten tayari hapo imejiform vizuri, unga ni mlaini na unavutika vizuri kabisa, okay? Na utaenda kukanda kutoatoa kama hewa, alafu utaenda kukata madonge. Na kwenye madonge hapa utazungusha vizuri kama hivyo, utaweka pembeni na utakuwa unakata. Kama utaona huwezi kutumia mafuta, tumia unga kama hapo nilivyofanya. Nyunyiza unga kwenye donge lako, alafu kata na utengeneze donge kama mimi ninavyofanya hapo. Na baada ya hapo utayapanga vizuri. Kwa hiyo unga wangu vikombe 2.5 nilipata hizi chapati 5, na baada ya hapo funika tena dakika 40, alafu twende tufunue. Tayari yamepumzika kwa muda mrefu kama mnavyoyaona. Alafu sasa utaweka unga sehemu ya kufanyia kazi na utaenda sasa kusukuma kwa ajili ya kutengeneza tabaka. Sasa kwenye chapati hizi hapa zinakuwa zina utofauti kidogo na zile za mara ya kwanza tulizoposti za maziwa ya unga, okay? Ukisha sukuma hakikisha unavutavuta kama hivyo. Yaani vutavuta kabisa, utakuwa unaona kabisa unga ulivyo mwepesi, yani mpaka uanze kuona upande wa pili. Alafu utapakaza mafuta, na mimi nilitumia brush na nilikuwa natumia kipimo cha mafuta ni kama kijiko kimoja cha chakula. Utapakaza sehemu zote kama hivyo, alafu ukishapakaza utaenda kukunja kama mimi, upande mmoja kwenda upande mwingine kama hivyo. Alafu sasa utakunja kule mwisho, utakuwa kama unavutavuta hivi. Ukishavutavuta utatokea upande mmoja kwenda mwingine, unafuata hiyo barabara kama unazungusha donge lako kama hivyo. Na baada ya hapo donge lako linakuwa limetoka kama hivyo, na unaona kabisa liko so flaky na ni laini. Utaendelea kufanya ya pili. Utaweka unga sehemu ya kufanyia kazi, utaleta donge lako, pakaza unga kwa juu kwa sababu ni laini sana, alafu utasukuma. Kwenye hii hapa utasukuma tu duara ya kawaida kama navyofanya mimi hapa kwenye hii video. Baada ya hapo sasa kushasukuma duara yako kubwa kama hiyo, utapakaza mafuta upande huo mmoja wa juu. Tumia kijiko kimoja cha chakula kinatosha kabisa, ama sometimes kama upende mafuta mengi tumia robo tatu ya kijiko kisijae vizuri. Nyunyuza unga kwa juu na utakunja upande mmoja, kunja upande wa pili kama unavyofanya. Utakutanisha hizi pande zote, alafu utakunja tena kama hivyo ninavyofanya hapo. Utakuwa kama umeivutavuta kwa mbali, alafu utafuata tena hiyo barabara hivyo hivyo kama nilivyofanya ninavyozungusha mimi hapo, upate hiyo coil kama hivyo. Utafunika madonge yako takriban dakika 16 mpaka 18, na baada ya hapo tutaenda sasa kusukuma chapati zetu kwa ajili ya kwenda kuzikaanga. Na wakati tunavyosukuma hizi chapati hapa, nikwambie tu kwamba chapati za nazi zina tabia ya kuwa kavu kwa juu, lakini unapokuwa unazitoa hakikisha unafunika vizuri kwenye bakuli ama kwenye foil kuzifanya zipate moisture kidogo na ziwe laini. Pamoja na kwamba zinakuwa na ukavu juu, lakini ni crunchy na ndani zinakuwa zimechambuka na ni tamu sana. Na ukitaka chapati yako inukie nazi, hakikisha tui lako la nazi ni lile la kwanza, na kama ni ya pakti dilute na maji ambayo ni ya uvuguvugu. Na hapo maji pia utakokuwa umekandia hakikisha ni ya uvuguvugu. Tui langu la nazi la mara ya kwanza pale ni la uvuguvugu, nilichanganya na maji ambayo ni ya uvuguvugu, okay? Utasukuma vizuri kama hivyo upate duara zuri kabisa kama mnavyoona. Alafu sasa utaenda kwenye kuzichoma. Kisha moto wako ni wa size kabisa, utaweka chapati yako na utaisawazisha vizuri. Baada ya hapo utaiacha mpaka ianze kukauka kwa juu kama mnavyoona hivyo. Utakuwa unaichekicheki, alafu utaigeuza upande wa pili baada ya upande ule wa kwanza kuwa umekauka.
Mnavyoona kama hii chapati tayari hatujaweka mafuta, lakini ukigusa juu na mwiko inaanza kupop, kwa maana kwamba itakuwa ni chapati nzuri na laini, okay? Baada ya hapo utazungusha zungusha hivyo upande mmoja kabla ya kupakaza mafuta yako, okay? Na mafuta hapa utatumia kijiko kimoja cha chakula, ama pia unaweza kutumia pungufu yake kama hautapenda mafuta mengi, lakini kijiko kimoja cha chakula kinafanya kazi vizuri kabisa. Hapo utapakaza mafuta upande wako wote huu wa juu vizuri wa chapati yako kama hivyo. Na hii ni tekniki ya kwanza nawaonesha, pakaza vizuri mafuta kwa kijiko hapo juu, ama tumia brush. Alafu kunjua upande wa pili, usigeuze. Weka mapakaza mafuta pia robo kijiko kwa chapati nzima tumetumia mafuta kijiko kimoja na robo. Utazungusha upande ule wa chini, kumbuka hatukugeuza, utakuwa unaiangalia angalia angalia, zungusha kuelekea upande mmoja na utakuwa unaipa kama kuisumbua sumbua chapati yako. Kila siku unasema usiache chapati yako ikae bila kusumbuliwa. Geuza upande wa pili kama hivyo, uache upikike vizuri kabisa, na chapati yako pia bado utaendelea kuzungusha upate rangi nzuri pande zote mbili. Japokuwa upande mmoja wa chapati mara zote unakuwaga unatoka na rangi nzuri kuliko upande mwingine, lakini it's not a problem. Baada ya hapo chapati yako iko vizuri kuliwa, utatoa na utaweka pembeni, funika ukishaitoa. Baada ya hapo utaweka ya pili, alafu utaacha tena ikauke vizuri, geuza upande wa pili, na kama mnavyoona hapo tayari chapati yetu inaanza kupop, inaanza kupanda. Ina maana chapati yetu iko vizuri na ni laini. Utaweka mafuta kijiko kimoja upande wa juu baada ya kugeuza, technique ya pili. Alafu upande wa kupakaza mafuta utaugeuza, okay? Ukishaugeuza mara moja utaweka mafuta nusu kijiko kama ninavyofanya mimi hapo kwenye upande ule wa juu, ili kuifanya chapati iwe na moisture kote, okay? Utazungusha kama hivyo mnavyoona ninavyopakaza, tayari chapati ina pop na inaonekana ni laini tu, hata ukinyanyua na kijiko inakuwa kabisa ni laini. Geuza upande wako ule wa pili, alafu tekniki inayofuata, kunja chapati yako kama unaona hujapata rangi nzuri kama hivyo. Geuza upande wa pili baada ya kukunja, na unaweza kuikunja style yote ile ambayo wewe unaipenda, okay? Utaikunja, utageuza, utapika dakika 2 mpaka 1.5 kwa moto wako wa kiasi. Unaweza kuikunja pia style ya hivyo, utapata the best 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 color. Na kama mnavyoona tumekunja chapati yetu inaonekana kabisa ni laini besties, okay? Geuza upande mwingine wa pili hivyo hivyo, isumbue. Baada ya hapo ikunjue chapati yako, nayo pia itaonekana kama hivyo. Ni chapati nzuri, ni laini. Pika upande huo mwingine wa pili mpaka upate ile rangi nzuri. Kama pia hautapata rangi ambayo inafanana na juu, haina shida. Kama hivyo mnavyoona chapati hapo sasa imeiva, angalia ilivyo laini hapo, ni chapati ya nazi, ni laini. Baada ya hapo utatoa chapati yako, mnaona kama hivyo ilivyo very flaky, utaiweka pembeni na utaendelea hivyo mpaka utakapomaliza chapati zako zote. Tumia techniques ambazo nimekuonesha. Na besties, nikasema nichane chapati moja ya nazi, ona ilivyo laini, imechambuka, ilikuwa ni tamu, ilikuwa inanukia nazi vizuri. Fuata vipimo vyote na hapa chini nitawaandikia maelezo yote kila kipimo nilichotumia. Bye besties.